Tuongee kidogo kuhusu kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi Oktoba 2020. Ndugu wahariri, sote tunafahamu kwamba mwezi Oktoba 2020 nchi yetu itakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wabunge pamoja na madiwani. Vile vile sote tunafahamu kuwa uchaguzi unapogubikwa au kuhisiwa tu kwamba kumejitokeza vitendo vya rushwa, uchaguzi huo unakosa uhalali wa kisiasa na hivyo kusababisha uvunjifu wa amani pamoja na wananchi kukosa imani na serikali iliyoko madarakani. Kutokana na sababu hiyo, mwezi Aprili 2019 TAKUKURU iliona kuna umuhimu wa kuandaa warsha iliyokutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali, ambapo kwa pamoja tulijadili namna ya kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi na kisha kujiwekea mikakati madhubuti ya kudhibiti tatizo hilo katika chaguzi zetu. Maswali muhimu ya kujiuliza tunapoelekea kwenye kujiandaa na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwanza, ni yepi majukumu ya wabunge na viongozi wa serikali kama vile mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, naibu katibu mkuu katika majimbo kipindi hiki ambapo tunaelekea? Kuna baadhi ya watu ambao sio watendaji wa serikali na wala si wabunge katika maeneo husika, lakini tayari sasa hivi wameanza kukusanya wananchi na kuzungumza nao maneno ya kushawishi ili waweze kuteuliwa katika zile ngazi za uteuzi kuelekea kugombea nafasi za kuchaguliwa na wananchi. Watu kama hao TAKUKURU inawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Majukumu ya mbunge akiwemo waziri na naibu waziri katika majimbo yameainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo. Ukisoma ibara ya 63 kifungu ibara ya 3 ndogo kwenye mabano inasema, kwa madhumuni ya utekelezaji wa madaraka ya bunge laweza kumuuliza waziri yeyote swali lolote kuhusu mambo ya umma katika Jamhuri ya Muungano ambayo yako katika wajibu wake, kujadili utekelezaji wa kila wizara wakati wa mkutano wa bunge wa kila mwaka wa bajeti, kujadili na kuidhinisha mpango wowote wa muda mrefu au wa muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutunga sheria kusimamia utekelezaji wa mpango huo, kutunga sheria pale ambapo utekelezaji unahitaji kuwapo sheria, kujadili na kuridhia mikataba yote inayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambayo kwa masharti yake inahitaji kuridhiwa. Pia mbunge ndiye mwakilishi wa wananchi waliomchagua katika kuhakikisha mipango ya maendeleo ya jimbo la uchaguzi inawasilishwa kwenye vyombo vya uamuzi ikiwemo Bunge la Jamhuri wa Tanzania.